Habari zenu wanafunzi wapendwa, wakati huu ambapo mko nyumbani, ningependa pia tuchukue muda na kurejelea ile kazi tuliandika insha. Nakumbuka kabla ya sisi kufunga shule tuliandika insha kuhusu tawasifu yangu, na ningependa baada ya kusahihisha kazi yenu kama mwalimu wenu, ningependa tupitie makosa ambayo niliyaona katika kazi yenu, na pia tuangalie mambo ya kutilia mkazo wakati tukiandika insha zetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, andika kichwa kinachofaa kutokana na swali ulilopewa. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao waliandika insha ndio, lakini kichwa kilikuwa tofauti, kichwa hakikutaja tawasifu. Kwa hivyo nilitarajia kwamba utaandika kichwa tawasifu ya maisha yangu. Haya, pili, mwanafunzi ningependa anza sentensi zako kwa herufi kubwa na utumie alama za kuakifisha vilivyo. Kwa mfano, weka kikomo ama nukta ukifika mwisho wa sentensi zako. Haya ni mambo ambayo tumejifunza darasani. Pia andika sentensi fupi yenye maana, andika sentensi fupi yenye maneno yasiyozidi 12. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao utapata ameandika aya ndio, lakini aya yake kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ile aya ni sentensi moja ndefu, halafu inaishia kumkanganya. Kwa hivyo urefu wa sentensi unazidisha makosa ya kisarufi mwanafunzi, na pia inapoteza maana ya sentensi zako. Haya, pia tatu, angalia aya. Aya iwe ni sentensi kuu ambayo sentensi ya kwanza iwe ni katika aya yako, aya iwe na sentensi kuu ambayo imebeba wazo kuu hapo mwanzo. Usichanganye mawazo zaidi ya moja kwenye aya moja. Na pia mawazo yako yafuatane vizuri kwenye aya zako. Sentensi ya mwisho iwe na aya, sentensi ya mwisho ya aya iwe imekusanya mawazo ya aya nzima bila kurudiarudia maneno. Haya, kitu cha tatu ningependa tutilie mkazo ni ubunifu ama creativity. Kwa hivyo wanafunzi, ilikuwa na nafasi nzuri sana ya kubuni hadithi ya kusisimua, lakini wengi waliandika hadithi tu hivi hivi ambayo ukisoma hadithi yake kuanzia mwanzo hadi mwisho haina ladha ndani yake. Kwa hivyo mwanafunzi, hebu tumia hiyo nafasi ambayo umepewa. Hakuna insha ambapo utapata kwamba mwanafunzi amepewa nafasi ya kuandika lugha hivi hivi kama mtu ambaye hajaenda shuleni. Tunatarajia kwamba ule msamiati wote ambao umefunzwa kuanzia shule, kuanzia chekechea, shule ya msingi, hapa sekondari, kwamba utaona ile nafasi ya kutumia ubunifu na kutumia msamiati wako vilivyo. Kwa hivyo ningependa nikusomee insha moja, halafu labda utaniambia huyu mwanafunzi utampa alama ngapi. Haya, tawasifu ya aushi yangu, hicho ndicho kichwa chake. Nilipokelewa katika aila ya Kihawinde yapata miaka 50 iliyopita. Wavyele wangu walifanya kazi katika shamba la mkwasi mmoja jijini Fedheheka. Mapato yao yalikuwa na thamani ya kuitwa mapato ya kijungujiko, kwa kuwa hayakuweza kukimu mimi na wanuna wangu matumbo. Ikiwa chakula kilikuwa kigumu kupata, sembuse mavazi. Shuleni mimi na wanuna wangu tulivalia magwanda. Waja waliotoka katika mitaa tajiri walitudhihaki na kutubandika lakabu iliyotuvunja roho. Walituita chapati kutokana na sare zetu zilizokuwa zimebandikwa matambara ya kila aina ili kutusitiri. Waja wengine waliniita tajiri, jina la kunibeza, kwa kuwa tumbo Langu lilikuwa limefura kutokana na utapiamlo. Aisee, aliyekosa kukupa hiki hukupa kile. Nilikuwa gwiji katika masomo yangu na akili yangu ilikuwa bora mfano wa sumaku. Hata kama nilikosa kwenda shuleni siku ayami kutokana na senene senene ya kihali, kila nilipoufanya mtihani niliwakanyaga wenzangu. Nilipenda sana kuitwa mbele ya shule na kupewa zawadi ama kupigiwa makofi. Vijidaftari nilivyopewa kama zawadi nilivitumia kufanya majaribio kila uchao. Nilipokuwa nikiingia darasa la saba, Abu alienda jongomeo. Maisha yetu yalichukua mwelekeo mpya aisee. Mti mkuu ukigwa, wana wa ndege huyumba. Mie kama kifungua mimba nililazimishwa kukaranga njugu na kuuza kila jioni baada ya shule ili tuweze kukimu maisha ya wanuna wangu. Nina alilazimishwa kufanya kazi kwa bidii ili aweze kutusomesha na kutupa chakula alichoweza kununua. Shuleni nilitia bidii za mchwa masomoni. Niliwafuata walimu wangu na kuwauliza maswali kwa kuwa nilifahamu fika kuuliza si ujinga. Wenzangu walinitenga shuleni kutokana na tekenya niliyokuwa nayo miguuni. Mwezi mmoja kabla ya kuukalia mtihani wangu wa mwisho wa darasa la nane, Nina aliaga dunia kutokana na shinikizo la damu. Nilipofanya mtihani wangu wa mwisho, niliweza kuibuka wa kwanza mjini. Msamaria mwema alikuja na kunipa nafasi ya kuenda shuleni. Nilijiunga na shule ya sekondari na kumaliza, kisha nikaenda chuo kikuu na kupata shahada ya uzamifu. Baada ya miaka michache hivi, nilianza shirika la kuwasaidia watoto walionusurika. Nimekuwa nikifanya hivi kwa miaka 20. Ninatumia jana yangu kama kidato cha kesho yangu. Ningependa kuwahimiza vijana watie bidii masomoni kwa kuwa elimu ni suruali. Kwa hivyo sijui wewe mwanafunzi kama ungekuwa unasahihisha hii kazi, huyu mwanafunzi ungempa alama ngapi? Lakini naweza kusema kwamba amejaribu sana. Labda katika hitimisho ya huyu mwanafunzi angetueleza kidogo kuhusu maisha mema ya heri ama fanaka aliyoishi baada ya haya mateso yote. Pia labda angetueleza mafunzo kutokana na maisha yake. Haya, sawa. Kwa hivyo tuendelee. Kwa hivyo tumesema buni hadithi ya kusisimua mwanafunzi. Pamba lugha yako ili iweze kuvutia msomaji. Kwa mfano, huyu mwanafunzi amepata kutumia semi, kutumia methali, tashbihi. Hana tashbihi na tanakali za sauti, lakini amejaribu sana. Kwa hivyo ni matarajio yangu kwamba wewe mwanafunzi utaweza kurekebisha na kutumia, tafuta semi, tafuta methali, tafuta tashbihi, tanakali za sauti ili lugha yako iwe ya kuvutia. Haya, sawa, tuendelee. Haya, kitu kingine cha kuzingatia ni hati, handwriting mwanafunzi. Andika hati nzuri inayosomeka kwa urahisi. Na ninawaona wanafunzi kama Ber na wengine ambao sitawataja hivi sasa. Herufi yako A na O zinafanana sana. Kwa hivyo utapata kwamba wakati mwingine mwanafunzi Atanyimwa alama kwa sababu ya kuandika hati ambayo haisomeki, labda anaandika kama kuku, hati yake haisomeki kwa urahisi. Kwa hivyo ningependa wanafunzi tu turekebishe pale. Pia hepuka kazi chafu. Hepuka kazi chafu. Angalia kipengele kingine muhimu ni urefu wa insha yako. Andika, tumesema katika kiwango chenu, andika urefu, kazi yako iwe na urefu wa maneno 400 ama kurasa moja na nusu. Lakini haimaanishi kwamba we mwanafunzi utashinda pale ukihesabu idadi ya maneno, la. Andika tu jumla, jua kwamba kurasa moja ni huu. Kurasa moja na nusu.